Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu hii hapa. Kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ama meusi yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea, na pia unaweza ukashare kwa marafiki wengi zaidi ili tujumuike pamoja na tuwe wanafamilia katika chaneli hii hapa. Mbele yako ni mwanadada alikuja kwa mara ya kwanza Dar es Salaam. Kuna vitu vingi vimetokea mpaka sasa hivi vikampelekea awe na sisi tupige naye story tuweze kujua ni vitu gani hivi. Kuna vingi vya kujifunza, kuna mengi unaweza kutoka nayo hapa. Basi cha kushauri, unaweza kubaki na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kujua vitu gani hivyo ambavyo vimejiri mpaka sasa hivi. Mwanadada unamuona hapa mbele ya kamera, mbele ya simu yako. Mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Habari za wewe?
Habari, niko poa, sijui wewe.
Naweza nikakwambia mimi niko salama, naweza nikakwambia pole au hongera.
Vyote ni sawa. Pole pia inaruhusiwa, hata hongera pia, asante. Yeah.
Basi pole na hongera.
Asante pia.
Natamani kufahamu kwanza, natamani kufahamu jina lako ili nisiseme we dada. Hata na
Naitwa Daisha.
Aisha.
Yeah.
Kina Aisha anakuwa na mambo mengi.
Ah, kawaida bwana. Jina tu hilo. Kuna wengine wanajichetua, kuna wengine wapole, tuko hivyo. Sijua majina yanatofautiana. Yeah.
Kwa hiyo Aisha mpole.
Mida mpole. Yeah.
Umeniambia ulitoka Dar es Salaam, umetoka manake mkoani na kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam ulikuja kwa ajili ya lengo gani?
Da, mimi nimekuja kwa lengo la masomo. Nimemaliza shule huku, nimekuja kwa ajili ya chuo. Yeah.
Maana ulimaliza form 6, form 4.
Form 4.
Ah, ndio ukaja kwa ajili ya chuo.
Eh,
Kwa lengo lako maana ilikuwa ni kusoma.
mimi lengo langu lilikuwa ni kusoma. Ndio hivyo.
Ulifikia kwa nani ulipofika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza?
Nilipofika Dar es Salaam nimefikia kwa shangazi yangu. Kwa nimefikia kwa shangazi yangu mpaka sasa hivi ndo nipo hapa.
Unataka kuniambia maanake mkoa uliotoka kulikopo hamna bahari? Yaani kwa sio zile mikoa ambayo ina kanda ya pwani.
Hapana, mimi mkoa nilotoka una bahari. Ila tofautisha bahari na bichi. Kuna wengine wanaenda wanavua, sasa mimi nilienda huko bichi, yani kama wanaamini nikaenjoy nione watu wana
Au kule kwenu kulikuwa kuna maziwa au mito?
kuna mto, tuseme mto. Kwa mimi nimetokea Tanga. Yeah.
Kwa maana yake ilikuwa ndo mara ya kwanza kwenda bichi.
Eh, ndio ilikuwa mara ya kwanza kwenda beach na kufika Dar ndo mara ya kwanza, ndio maana mimi nikasema nina shauku ya kwenda beach ili nione.
Kabla hujafika safari yako ya kuelekea bichi, natamani kufahamu ulifika Dar es Salaam, maanake ulifikia moja kwa moja chuo ambacho ulikuwa umeenda kusoma au ulifikia kwa ndugu au ulifikia wapi?
Nilivyofika Dar es Salaam nilifika kwa shangazi yangu kufanya prosesi za kwenda chuo, nikafanikiwa kweli, nikapata nafasi ya chuo, nikaendelea na masomo.
Kwa ulifikia kwa shangazi.
Yeah, nilifikia kwa shangazi yangu.
Maana mpaka unaelekea bichi, maana ulikuwa uko bado kwa shangazi.
Eh, nilikuwa bado nipo kwa shangazi yangu na bado nasoma.
Umeniambia ukaenda bichi siku ya kwanza. Natamani kufahamu bichi ulienda na nani, ilikuwaje kuwaje, ni usiku mpaka kuelekea huko, yaani story yako ilikuwaje kuwaje?
Mimi bwana, stori yangu, kuna siku ambayo nilipumzika nyumbani. Kwanza nilikuwa naenda chuo, ilifika kipindi nikapata nafasi ya kupumzika. Nikapumzika ni kama Jumapili. Nilipopumzika nikasema leo nimemisi kutembea. Nikaambia shangazi yangu, hivi hapa kuna bichi gani ya karibu? Akaniambia bichi zipo, wewe tu sema bichi gani unataka kwenda. Kuna wengine wanapenda kwenda jioni, kuna nyingine unaenda asubuhi mwisho saa 12. Nikasema mimi yoyote, hata hiyo asubuhi mpaka saa 12 ni sawa. Sawa, shangazi yangu akanielekeza nikaenda bichi.
Maana alikuelekeza lakini yeye hakwenda na wewe.
Hapana, kwenda na mimi. Shangazi yangu ni mtu mzima kidogo, pia ana watoto na pia ana mume wake, kwa hiyo asingeruhusu kwenda ampigie tu ghafla mume wake amwambie naenda bichi, sio kweli. Mimi nimwambia tu nielekeze, akanielekeza ndo nikaenda bichi.
Ikawa.
Nilipofika tu bichi kwanza nilishangaa kwa sababu watu ni wengi, afu bichi bwana, kumbe watu wanajiachia sana. Kuna wengine kwa mimi nilikuwa bado mshamba mshamba kidogo, nilivaa tu gauni langu la kawaida na mtandio wangu, ila wenzangu nilipofika kule naona watu wamejiachia, Wengine wana nguo fupi, wengine wametandia, wanaogelea. Nilikuwa napenda, yani nimeenjoy, napenda kweli yani. Nikapenda mazingira pale kweli, nikatafuta sehemu nikakaa.
Kwa maana yake wewe kwenda na nguo za kuogelea.
Hapana, sikuwa nguo za kuogelea. Kwanza nilikuwa naogopa, ila nilikuwa nataka tu niwe mazingira ya bichi.
Ah.
Nilifika nikatafuta sehemu ya kukaa, nikakaa chini, nachezea simu yangu, napiga piga picha nini. Muda ukaendaenda kidogo, nikaona kuna mvulana akanifuata, ambao yani wenyewe wanaita mabichi boy sijui. Akanifuata. Alinifuata akaniuliza, sasa hizi salama, unaitwa nani? Nikamwambia Daisha. Mbona umekaa peke yako? Nikamwambia mimi nimekuja tu kupunga upepo. Ah, sasa umekuja beach afu utasemaje unakuja kupunga upepo? Inabidi uchezee maji kidogo uogelee. Nikasema ah, hapana. Kuogelea mimi siwezi. Mimi tu napenda nikae hapa nipunge upepo nipige pige picha basi. Akaniambia hapana, unatakiwa kuogelea. Yeah. Ndio hivyo nikamkatalia katalia pale. Kaka akasema hapana, wewe twende, mimi nitakufundisha. Nikamwambia mimi naogopa maji. Yaani katika vitu ninavyoviogopa cha kwanza maji.
Beach boy.
Nikamwambia mimi naogopa maji, wewe twende sawa, nakufa kwenye maji. Ananiambia hamna, mbona hizo wale wanaogelea. Nikamwambia sawa, nitajaribu.
Beach boy maana yake ni yule ambaye anafundisha watu kuogelea, si ndio?
Beach boy ni mtu ambaye anapenda kushinda sehemu za maji kwanza, alafu pia anapenda sana kuogelea na kufundisha watu, ambapo ni mwalimu wa kuogelea tuseme hivyo.
Kwa maana yake ni mwalimu wa kuogelea.
Basi mimi nikamwambia mimi naogopa, akaniambia twende na kufundisha Daisha. Nikasema sawa. Sasa mimi nitaogeleaje na gauni? Akasema twende, kuna sehemu wanakodisha nguo. Kweli akaenda akatoa pesa yake mwenyewe akanirudishia nguo za kuogelea, ambao alinirudishia kitaiti na kisidiria.
Maana yake alitoa hela yake yeye kuchukua zile nguo kwa ajili ya kukupa kwa ajili ya kwenda kujifunza.
Ya alitoa mwenyewe pesa yake.
Haukuogopa?
Ah, hapana, sikuogopa kwa sababu mimi niliona watu wengi sana pale wanaenjoy. Nikajua hiyo ni kawaida yao. Labda ya nikamwambia
Huduma kwa wateja. Au mapenzi wanawapenda wateja wao.
wengine wana mapenzi kupenda wateja, wengine mimi niliona tu ni kawaida kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa analazimisha mimi nikaogelee. Nikamwambia kwa ukishaenda kule sitaki kufika mbali. Akaniambia ufiki mbali, nitakuwa nakufundisha tu hapa hapa. Nikabadilisha nguo, nilikuwa na kama kuna kibanda, nikaweka simu yangu na nguo zangu nilizozivua. Tukaenda zetu tukawa tunachezea hapa karibu karibu. Akaniambia subiri tuchukue na boya, yani kama pila katikati na tobo, ambao mnaingia pale ndio anakuwa yeye anakufundisha. Sasa na tunachezea tu maji, tupo maji ya karibu. Tumechezea tumechezea, sasa kumbe wale ni wajanja bwana. Wewe unajua labda uko hapa ukija kushtukia ujitukia uko mbali. Basi nikaa mimi naona tu kawaida niko hapa lakini hapa chezea. Mimi nakuja kushangaa niko mbali. Nikamwambia mbona kama mimi naenda mbali sana? Akaniambia a, sio mbali bwana. Wewe tu twende, mimi nakufundisha sasa unahofia nini wakati uko na mimi? Nikamwambia mimi naogopa maji hapa pale mwisho. Sasa nikiwa naweka miguu chini naona kama sishiki mchanga. Amaanisha ishafika mbali kidogo. Nikamwambia huku ni mbali, mimi siwezi kurudi, nirudishe. Akaniambia a, wewe tuogelee tu, kwani unahofia nini? Nikamwambia mimi naogopa. Akaniambia unaogopa nini wakati wewe mkubwa? Nikamwambia mimi sijawahi kuogelea maji. Ah, hujawahi? Sasa sikiza nikwambie, ukitaka nikurudishe kule, labda ufanye mimi ninachotaka ndio nikurudishe kwa upande ule wa nchi kavu. Nikauliza unataka nini tena? Wakati mimi niko mbali huku naogopa, niambie unataka nini huku? Huku naogopa nisije nikafa mwenzio, mimi mdogo bado nasoma. Akaniambia a, mimi kusoma kwako hakunihusu kwa sababu wewe mwenyewe ndio nimekwambia uje huku, umekuja, ungekataa, ungekaza vile vile ungekataa sawa.
Wakati huo maji yalikuwa maji ya yapi? Ya shingo yashavuka kabisa.
Ya shingo yani hata ukiweka mguu chini huwezi kuona hata mchanga ulikuwa.
Maana kupata maji marefu.
Anipeleka maji marefu sana.
Wakati huo mamake ulivaa singlet nakumbuka ulivaa na
Taiti fupi.
okay.
Yeah. Basi nikamwambia, nikawa nakataa sasa. Nikamwambia basi niambie. Afu kiangalia muda unaenda, saa hizi ni jioni, maji ni mengi. Anasema ukitaka mimi nikurudishe, nisikilize ninachotaka. Nikamwambia mimi naogopa bwana, hebu nirudishe. Akaniambia a, nisikilize mimi. Nikamwambia sawa.
Basi niambie unatakaje, mradi nikusikize unataka nini, tufanye turudi tu, mimi naogopa. Akaniambia unachotaka nini sasa? Uvue hiyo taiti tufanye mapenzi tukiwa kwenye maji. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia kama mimi siwezi. Akasema kama huwezi basi mimi nakuachia. Kama anaachia mkono mmoja huyu anatoka kwenye ile pira. Nikamwambia wewe mimi nitakufa, naogopa.
Wakati huo pia maana ilikuwa ni moja tu.
Yani boya ni moja tu la kuogelea.
Hivi ile boya maana yake mnakuwa mmeingia wote katikati ya ile boya.
Yani mimi ambaye sijui kuogelea ndo naingia mule ndani. Ambayo ile beach boy yeye anakaa kwa nje, ila anakuwa kama anasukuma maji.
Ah, nje maana anakusukuma.
Anakufundisha labda achia mkono, ogelea.
Kwa mahali hapa inakusaidia kuogelea hivi.
Ehe, mimi nanisaidia tu nisishike chini niweze kuogelea.
Yaani usizame maana yake usinywe maji.
Yeah. Basi nikamwambia mimi sitoweza, naogopa. Akaniambia basi nitakuachia. Akawa kama ananiachia na mimi naogopa, nalia, nikamwambia usinifanyie hivyo. Kwa nini unanifanyia hivyo? Ningekuwa najua kama ndo hivyo ungekuwa unataka hivi, mimi nisingefanya nini?
Ungekubali.
Nisingekubali. Ananiambia ndio hivyo, ndio kusema wewe hujawahi kufanya mapenzi tangia uzaliwe. Namwambia hapana, hata kama nimewahi, lakini siwezi kufanya mapenzi ambapo kitu sijakipenda. Ananiambia yaani sasa ndio utafanya.